الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Allah tabaraka wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kanijalia mimi na wewe kuweza kudiriki siku hii tukufu ya leo, ambapo kuna maelfu na maelfu ya waumini walitamani na wao katika siku hii ya leo, muda huyu tunaozungumza, nyakati hizi zilizokuwa bora, waweze kuidiriki sala tukufu ya magharibi kwa jamaa. Lakini hivi tunazungumza tayari wamekwisha muitika Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetuteua mimi na wewe miongoni mwa maelfu na maelfu ya wanadamu walitamani muda huyu na wao wawe katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tunavyoongea hivi sasa, baadhi yao wako mahospitali, afya zimekataa. Baadhi yao dunia imewapeleka maskini. Baadhi yao hali ngumu ya kiusalama, wanahangaika huku na kule, wanatamani labda na wao wangepata usalama na amani ili waweze kudiriki vikao kama hivi vya kheri, lakini matatizo ya kivita yamewasambaratisha. Ndugu yangu Muislamu, hii ni neema kubwa wallahi kwa Muislamu, na hauwezi ukaona neema hii ukubwa wake hadi pale Allah anakujaribu majaribio ambayo wenzetu wanapitia ndanimo hivi sasa, labda usalama wa nchi, gurumeti huku na kule, labda usalama wa mwili, afya zimekataa. Hapo ndipo utaona kumbe tulikuwa katika neema. Ndugu yangu Muislamu, sina budi nikizitaka rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zizagae maeneo matukufu Alipolazwa kiumbe kitukufu aliyeumbwa na Raufu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Islam, mara nyingi ninapoanza darsa huwa ninapenda kuleta hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Siku moja mtume wetu alikuwa anadarasisha msikitini, wakaja jamaa watatu katika msikiti aliyokuwa anadarasisha mtume wetu Muhammad. Wale wajamaa walipokuwa watatu, mmoja wao akatizama huku na kule, akaona msikiti umejaa kweli kweli, umefurika. Lakini baada ya kuangaza angaza huku kulia na kusoto, akaona kuna sehemu kuna upenyo, kuna uwazi. Akenda akajibana kwenye ule uwazi, ili mradi hakikisha amesikia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili watukufu Islam ametazama msikiti sehemu yote umejaa, hakuna nafasi. Akigeuka huku wapi, akigeuka huku wapi. Akataka kuchomoka, lakini alipotaka kuchomoka akasikia aibu kuyakimbia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akakaa nyuma ya watu wote ili mradi hakikishe alisikiliza darsa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa tatu alipotazama kulia na kusoto, akaona msikiti wenyewe ndo huyu umekwisha jaa, nafasi hakuna. Yule jamaa moja kwa moja akachukua majukumu akarudi zake nyuma, tayari hakuna sehemu. Pale pale mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawageukia masahaba zake akawaambia, ala ukhbirukum, je, nikuhabarisheni nikwambieni, ani nafari thalatha, kuhusikana na hawa jamaa watatu. Masahaba wakamjibu, bala ya Rasulullah, twambieni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ama mtu wa kwanza alikuja msikitini akatazama akakuta sehemu yote imejaa, lakini baadaye akaona kuna sehemu kuna upenyo, kuna uwazi, akajibana ili mradi asikie maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mtu wa kwanza, kwa kuwa amejikalifisha nafsi yake kwa sababu ayasikie maneno ya Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye atakalifisha katika kumuongozea mambo yake. Mtu wa kwanza huyo. Ama mtu wa pili ni yule ambaye kaona msikiti sehemu yote imejaa, baada ya kujaa watukufu Islam akataka kurudi nyuma, lakini akasikia aibu, akaona haya, aibu ikamjaa, huzuni.
Vipi nitakimbia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume anasema huyu mtu kwa kuwa alimsikilia aibu Mwenyezi Mungu, basi vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsikilia aibu katika mambo yake. Hapa ndipo nataka kukusudia sasa. Kuna wakati mwanadamu anamlilia Mwenyezi Mungu, ya Allah, niongozee mambo yangu, Mwenyezi Mungu niongozee mipango yangu, Mwenyezi Mungu nijalie na mimi nisafiri nende Serbia, Mwenyezi Mungu nijalie na mimi niingie Uingereza, Mwenyezi Mungu nijalie. Anainua hii mikono akimlilia Allah, akimwomba dua. Wallahi, kwa kuwa alimsikilia aibu Mwenyezi Mungu kukimbia darasa akakaa chini, Mwenyezi Mungu naye pia anasikia aibu ya kutokumkubalia dua yake. Pale pale Mwenyezi Mungu anamwekea akoro, anamjibia dua zake. Na vile vile kuna watu wanamwomba Mwenyezi Mungu dua, wanamlilia usiku na mchana, lakini Allah hawajibu kwa sababu wanakimbia madarasa. Hamjaonaga mtu anatoka msikitini, darasa linaanza, unamuuliza bwana, unaendea wapi? Ah, mimi niko tu hapa hapa, niko tu hapa hapa. Bora azunguruke zunguruke tu kuliko kukaa saa nzima akisikia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko tu hapa hapa, anazunguruka. Huyu ndiyo yule ambaye anakaa kwenye msala, anamlilia Mwenyezi Mungu, anamlilia Mwenyezi Mungu, Allah haipokei dua yake. Baadaye anaanza kuwa labda wameniroga, labda ni mkono wa mtu, familia yangu ni mbaya, hawapendagi maendeleo ya sisi. Shekhe, umejiroga mwenyewe ndugu yangu. Kuyakimbia maneno ya Allah ni moja wa sababu za Allah kutokukuongozea mambo yako. Sio mimi, ni Mtume Muhammad. Huyu mtu wa pili kaona aibu ya kukimbia, kakubali kukaa nyuma ajibane ili mradi asikie maneno ya Allah. Allah naye anamsikilia aibu pindi atapomuomba dua. Watukufu Islam, tumesali safa ngapi? Lakini ni wangapi wanaotoa muda wao kufuata madarasa? Ama mtu wa tatu, na ndiyo hatari zaidi, aliyapuuza maneno ya Mwenyezi Mungu akaondoka, na Mwenyezi Mungu na yeye anampuuza katika mambo yake. Hawa watu watatu, ndugu yangu, message na kuachia kila inapofika muda wa darasa, shekhe anapoanza kutoa darasa, shekhe wowote, hebu kuwa anavuta hii hadithi ya Mtume Muhammad. Ni watu watatu walikuja wakakutana, msikiti umejaa. Mtu wa kwanza akapata upenyo, kajifinya. Mtume akasema huyu mtu Allah kwa kuwa aliikalifisha nafsi yake, Mwenyezi Mungu naye atamkalifishia mambo yake katika kuyaongoza. Mtu wa pili akataka kurudi nyuma, lakini akasikia aibu, akakaa kule nyuma. Mtume anasema Allah atamsikilia aibu huyu katika mambo yake pindi atapokuwa akimuomba. Mtu wa tatu kapuuza kabisa na kurudi nyuma. Mtume anasema huyu Mwenyezi Mungu atampuuzia mambo yake. Kuna wakati kijana mwenzangu unaweza ukawa unaomba dua. Kuna wakati ndugu yangu Muislamu unaweza ukakaa chini ukawa unamlilia Allah, wallahi unamuomba dua, unamuomba dua, unamuomba dua, lakini Mwenyezi Mungu ajibu. Tatizo kubwa ni wewe kuwa unakimbia madarasa. Watukufu wa Islam, tunaingia kwenye mada yetu moja kwa moja. Si kwamba hawa ambao wanaokwenda wafati darasa ya kwamba haya wanayajua, hapana. Wiki iliyokwisha tulizungumzia makruhatu swala, mambo yanayochukiza ndani ya sala. Tukasema ni makuruhu, yanachukiza, lakini asisemi mtu kwa kuwa tu ni makuruhu haijawa haramu.
Kumbe ukiyafanya sawa, ukiacha sawa. Hapana, jambo likishakuwa linachukiza achana nalo. Alhamdulillah, tumemaliza hicho kipengele. Leo tunaanza kipengele kipya, mubtilatu salati au ma yubtilu salat, mambo yanayobatilisha sala ya mwanadamu. Waislamu, tumesali safa nne, lakini kuna mambo ukiyatenda sala yako haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathirun minan nas yaqauna fiha, na wengi miongoni mwa watu wanakuwa wanatumbukia ndanimo. Wa hum la ya'lamun, na ili hali hawatambui. Kuna mambo ukiyafanza yanaharibu ibada ya mtu, lakini wengi tunasali na ili hali hatutambui. Vipi utakuwa na hoja gani ndugu yangu Muislamu pindi utaposimama mbele ya Mola wako kama ulivyotoka tumboni mwa mama yako, anakuuliza kuhusu sala, darasa lilikuwa linaanza, unakunguta suruali unachomoka, utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Mambo yanayoharibu sala. Jambo la kwanza, mimma yubtilu salata, miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha sala, ma yanqudhu alwudu, ni yale mambo yote ambayo yanasababisha udhu wa mtu kutenguka. Jambo lolote litalosababisha udhu wako kutokukamilika, elewa hilo jambo linaharibu sala. Na hapa nitagusia sana kina mama, dada zetu wa Kiislamu wana tabia ya kupaka verni kwenye kucha zao. Hivi sasa pameingia kiingia mji, mwanamke Mwenyezi Mungu alimuumba akamzawadia makucha, hatosheki, anatafuta makucha mengine anabandika, anakuwa na makucha kama shetani. Ukimuona hivi unaweza ukakimbia, Sheikh, anatisha. Allah amemuumba na maumbile mazuri, anachukua kitu anabandika ndani ya jicho, anakuwa na jicho kama la paka. Akikutazama hivi unaogopa Sheikh. Yeye anajua kama ni uzuri. Kina dada, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu anajisifu ndani ya Qur'ani, anasema tumemuumba mwanadamu katika maumbile yaliyokuwa mazuri. Wallahi, hakuna miongoni mwa viumbe vya Allah tabaraka wa taala vilivyokirimiwa uzuri wa kuumbwa kama mwanadamu. Binadamu Allah alimpa maumbile yaliyokuwa mazuri, lakini pamoja na hayo mwanadamu hatosheki. Anamwambia Mungu, lazima niongezee uzuri. Ndio maana utamuona mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba akampa nyusi nzuri, masha Allah. Ukimwona dada wa Kiislamu anapendeza, lakini nafsi hairidhiki. Tazameni sasa maajabu. Huyu Allah alimpa nyusi nzuri, anachukua wembe anapukuchua nyusi zote, anazitoa, anabaki na tudogo hapa na tudogo hapa kama twapanzi. Alafu alishazipukuchua, anafika tena anapaka wanja zionekane, wanja anafikisha mpaka huku. Umezitolea sasa nini?
Mwenyewe kazipukuchua zote, baadaye tena anapaka wanja, anapaka wanja, ile athari irudi kuonekana ya nyusi. Kina mama wana tabia ya kupaka verni kwenye kucha zao. Hizi verni anapokwenda kutawadha, maji hayafiki katika mwili, yanabakilia juu juu, hayagusi kabisa kwenye kucha. Na katika shuruti za udhu, hakikisha maji yameenea viungo vya faradhi, miongoni mwa viungo vya faradhi vidole vikiwemo. Utaposafisha mkono wako, kwa sababu mkono ni katika viungo vya faradhi, lazima uhakikishe mkono wako wote ulisafika vizuri. Sasa wewe ndo tayari hapa kwenye kucha ushaweka verni, yale maji unayaweka hapa yanapita juu, yanatereza, udhu wako naqis, unakwenda kusali, sala yako batil, haikubaliki. Kina dada wa Kiislamu, hii ni nasaha kwangu ambao ninakunasihieni, tujitahidi kutembelea sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusijikuti siku ya Kiyama tumekuwa miongoni mwa watu walipoteza muda wao wakimwabudu Allah, matendo yao Mwenyezi Mungu atageuza habaan manthura, mlima wa vumbi, punde tu tayari hamna lolote linalomsaidia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye maana miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha sala ya mtu isikubaliki, ma yanqudhu alwudu, yale mambo ambayo yanatengua udhu wa mwanadamu au yanasababisha udhu wa mwanadamu usikamiliki. Kwa nini? Lianna taharata shartun fi sihhati salati kama taqaddama, kwa sababu tahara, mtu kuwa na udhu, ni sharti miongoni mwa sala kukubalika. Sala ya bila udhu haikubaliki. Tahara ni sharti miongoni mwa shuruti za sala kukubalika. Fa idha intaqadat at-taharatu intaqadat as-salatu ay batalat. Itapokuwa tahara ya mwanadamu imevunjika, itapokuwa tahara ya binadamu haikukamilika, basi elewa sala ya binadamu imebatilika, sala yake inakuwa naqis, haikukamilika. Jambo la pili, kashfu al-awra. Jambo la pili, watukufu wa Islam, au tuzungumzie tuseme sitrul awra, mtu kustiri sehemu yake ya uchi. Na sehemu ya uchi imegawanyika mara pili, pana sehemu kubwa na sehemu ndogo. Sehemu kubwa ni ile sehemu afwan lengwa haswa, na sehemu ndogo ni kuanzia baina ya magoti mawili hadi kwenye kitofu. Hii kama haukuistiri, elewa sala yako batil. Wito wangu kwa vijana wa Kiislamu, vijana wengi wanaingia msikitini, alhamdulillah, mashallah, wanasali, Allah walipe thawabu. Lakini pamoja na sala hizo, unaweza kumuona kijana ameingia msikitini amevaa jezi ya Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Ile jezi ya Kylian Mbappe, anaporukuu au anaposujudu, Huyu mgongo huku sehemu ya juu ya makalio inaonekana, anabaki anaikokota kokota, shwa shwa shwa. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, nimelazimishwa nitaposujudu viungo aina saba vigusi chini. Miongoni mwa hivyo viungo Mtume akaashiria hivi viwili. Sasa wewe umekuja na jezi lako la mchezaji wa Europe au jezi lolote, unaposujudu kwa kuwa kale kajezi ni kafupi na kenyewe kanapanda. Asili mtu anapokwenda kwenye sijida, nguo mara nyingi huwa inakuwa inakokoteka. Sasa kama ulivaa nguo fupi, unakutanaga sehemu hii ya mgongo yote huku juu ya makalio inaonekana. Sasa mtu kwa aibu, au jaonaga mtu anasujudu mkono huu moja, anasujudu mkono mmoja afu mwingine anabaki anakokota cha cha. Shekhe, hii ni komedi uko unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Sala yako haikubaliki, sala yako batil, haikubaliki. Sitru al-awra, lianna sitra al-awra shartun fi sihhati salati kama alimta, kwa sababu kustiri uchi ni sharti miongoni mwa sala ya shuruti za sala kukubalika, kama gisi tuliyatanguliza hapo mwanzo. Fa idha nkashafat al-auratu amdan batalat salatu, endapo uchi wa binadamu atauacha ukaonekana makusudi, anakuja msikitini amevaa mpira, anajua kaka mpira sani tasujudu, najua huku nyuma huku mgongo utaonekana, anavijua na anakuja nako kusali, sala yako haikubaliki. Utapomaliza rejea nyumbani kwako, vaa kanzu au vaa nguo yako kustiri vizuri, rejelea swala yako. Ndugu yangu, rejelea swala yako. Na haya ndiyo matatizo ambayo yanapatikana katika jamii ya Kiislamu. Hakuna sala ambayo itapitika isipokuwa hivi viroja mtaviona. Vijana, kuna kijana anakuja alivaa mpira kake katumikono twa umu, amdona tule tumpira tumikono tufupi twa umu, afu kamempana anavana sentire hapa, yani mwenderere kitofu umeshakiona, akiruku huku mgongo umeshauona, hana kujezeke kusali, kisha anamaliza anachomoka. Ndugu yangu, huko nafanya gymnastique, hauna lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika mambo ambayo yanaharibu sala ya mtu, na wallahi hauwezi kuona umuhimu wa haya mambo hadi siku utapoingizwa ndani ya mwanandani, ndo binadamu anaanza kujuta, maskini. Mafunzo yalikuwa yanatolewa msikitini, tunashika tu kama ni mambo ya blague, mambo ya kawaida. Leo anaanza kuyaona kwa macho, kumbe hapo sasa majuto anakuwa mjukuu, hayatakusaidia lolote. Jambo la tatu, watukufu Islam, katika mambo yanayoharibu sala ya mtu, istiqbalul Kaaba, istidbarul Kaaba, istidbaru au istiqbalul Kaaba, mtu kuelekea al-Kaaba. Na hichi kipengele kinaomba sharhi kidogo pana. Anaweza kajiuliza, sasa mimi niko Burundi, Al-Kaaba nitaielekea aje? Wanaposema istiqbalul Kaaba, kuelekea Kaaba, makusudio ni kwa watu waliosalia ndani ya msikiti mtukufu wa Makka.
Ama sisi tuliosalia Burundi, kibla chetu ni kuelekea jiha ya Maka. Fawallu wujuhakum shatra, elekezeni nyuso zenu upande wa Maka. Maka iko ikotea huko, elekeni huko, yakfi. Kibla cha watu wanaosali ndani ya msikiti wa Maka, kibla chao ni Al-Kaaba. Kibla cha watu wanaosali nje ya msikiti wa Maka, lakini wako pale pale Maka, kibla chao wanaelekea ule msikiti. Kibla cha watu waliokuwa mbali kama sisi Burundi, tunaelekea upande wa Maka. Wallahu a'la wa a'la wa a'lam. Upande Maka iko upande ule, tunaelekea huko tayari, na si lazima kuielekea 100% tuipime kabisa tuilenge. Kwa ushahidi wa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baina ya mashariki na magharibi kote ni kibla. Sio mada yetu hiyo, tunaendelea. Waheshimiwa watukufu Islam, jambo la nne, lakini katika hichi kipengele cha kuelekea kibla, kwa mtu ambaye hajui kibla kiko sehemu wapi, mfano anaweza akasafiri ndugu yetu hapa akaendea Kongo, au akatoka hapa akaenda milimani Gitega au Ngozi. Sasa wewe unapokwenda Ngozi au Gitega labda au Muyinga, hauko pale centre, ukaenda kule vijijini kabisa, ukatafuta Muislamu ambaye atakayekusaidia katika kukuelekeza kibla, ukamkosa. Kibla chako wewe sehemu yoyote ukisali sala yako inakubalika, kwa sababu wewe hapo haujaingia katika shuruti za watu kuelekea kibla, haujui. Lakini utapojua kibla kiko sehemu fulani, hata uwe ndani ya sala pale pale geuka uelekee kibla. Anaweza akaja mtu akwambia, Sheikh, uko na sali kibla cha huku wanaelekeaga huku, uko na rukuu, geuka ufuko unaelekea kule ambapo ni kibla. Lakini ikiwa kwamba umekwisha maliza, akakujia mtu akakwambia huku tunaposali katika hichi kijiji chetu kibla huwa wanaelekea kule, ukajikuta tayari umesali ulielekea sehemu ambayo sio, sala yako inakubalika, wala usirejelei sala yako. Katika shuruti za sala kukubalika ni mtu kuelekea kibla, lakini endapo kama ajui sehemu yoyote anayoelekea sala yake inakubalika. Jambo la nne, watukufu Islam, linaloharibu sala ya mtu, aziyadatu fil arkani au an-naqs minha amdan. Aziyadatu fil arkani au an-naqs minha amdan, ni mtu kuzidisha katika nguzo, mtu kuzidisha katika nguzo au kupunguza makusudi. Sala ya dhuhuri na raka nne. Sasa wewe siku moja imani zimepanda, mtu imani imepanda kabisa, najua kwa nini adhuhuri tunakuwa tunasali nne? Bana, mimi adhuhuri nitakuwa ninasali rakaa tano ili nizidishe kujikurubisha kwa Allah, ili nizidishe kutafuta ucha Mungu, ili nizidishe kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu adhuhuri anasali rakaa tano, sala yake haikubaliki Sheikh, kwa sababu ameshaongezea rakaa. Na kule kwenye kuongeza rakaa pana viungo, pana sehemu, pana utaratibu na mambo ya arkani ya nguzo uliyaongeza.
Ukiongeza nguzo tayari sala yako haikubaliki. Wallahi, nifateni vizuri, hichi ni kipengele muhimu sana. Miongoni mwa nguzo za sala, takbiratul ihram, ile takbira ya mwanzo Allahu akbar, ile ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Sasa wewe umeshafungua takbiratul ihram, Allahu akbar, imani ikapanda, ukasema acha niongeze ya pili, Allahu akbar, ngali ile wima Allahu akbar, ukazileta mbili, ndio kaanza subhanaka allahumma wa bihamdika, sala yako haikubaliki. Ukiongeza nguzo miongoni mwa nguzo za sala, sala yako haikubaliki. Hapa sasa ndo pana ngumu zaidi. Qiraatu surati al-Fatiha, kuisoma alhamdu katika nguzo za sala. Umeisoma ukafika wala dhallin, amin, ukaisema acha niisome tena mara pili, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, ukaileta mara pili, umeongeza. Ukiongeza jambo la nguzo katika nguzo za sala, sala yako haikubaliki. Vile vile ukipunguza nguzo miongoni mwa nguzo za sala, sala yako haikubaliki. Sala yako haikubaliki. Anaweza kuja mtu yuko na haraka, anaona mimi nataka kwenda sehemu fulani, lakini sasa naona kama nitakawia, akasali anarukaruka anarukaruka aje, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akifika wala dhallin amin, qul huwallahu ahad Allahu samad. Akimaliza anaona nikirukuu nitakawia, anaanza kusujudu, Allahu akbar. Sala yako haikubaliki Sheikh, umeshapunguza nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Usiongezi wala usipunguzi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli. Fa in fa'ala amidan batalat salatuhu, atayefanya hayo mambo makusudi, labda iko na haraka, ajue sala yake imebatilika. Jambo la tano ambalo linaharibu sala ya mtu, taqdimu ba'dhi al-arkani ala ma qablaha, mtu kutanguliza taqdimu ba'dhi al-arkani ala ma qablaha, mtu kutanguliza baadhi ya nguzo kuliko nyingine. Ukatanguliza hii nguzo wakati kabla ya hii kuna nyingine ambayo umeiruka kwa haraka haraka zako, tena ukafanya makusudi, sala yako haikubaliki. Kwa nini watukufu Islam? Tartibu al-arkan ruknun min arkani swala kama alimta. Huyu utaratibu wa hizi nguzo, kusali kwa utaratibu, huku kufatanisha, unaanza kufunga mikono, unasoma suratul Fatiha, labda unaleta sura juu yake, alafu unarukuu, unaenda samia Allahu liman hamida. Huyu utaratibu ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Sasa wewe ukisali, labda uko na haraka zako, labda uko mashughuli, ukatanguliza kimoja kwa haraka ili mradi umalize mbio, sala yako haikubaliki. Ndio maana wakasema wana wa ilmu, fa in qaddama au akhara amdan akhalla bihadha tartib wa batalat salatuhu, mtu atakayetanguliza kiungo Au akachelewesha kiungo katika ule utaratibu, akawa ameacha huyu utaratibu, aelewe kama sala yake haikubaliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, jambo la sita ambalo linaharibu sala ya mwanadamu, faskhu niyati au niyatul khuruj min as-sala. Faskhu niyati au niyatul khuruj min as-sala. Faskhu niyati ni mtu kubadilisha nia, mtu kubadilisha nia au kuitoa nia ndani ya sala. Mfano, kuna mtu anamuona mzee wake, anajua mzee ni mkali, kama sikusali mimi najua hata usiku sintakula. Akijua kama sikusali sintakula, huyu mtu huwa anamuogopa mzee wake, si ndio watukufu Islam? Inapofika muda wa sala anatawadha, baada ya kutawadha anaenda kusali. Yuko anasali, mzee amekaa pale tu na nini pale pale, mzee anapigiwa simu, e bwana, tunakuhitaji kazini mara moja, haraka iwezekanavyo. Mzee anasimama anamwambia mke wake, bwana, mimi wananita kazini, kuna dharura imetokea. Huyu mtu iko na asali, anasikia gisi mzee iko na anaaga pale pale, anafika natoa nia, akitoka tu nami nafika naacha sala, akichomoka tu nafika na biacha. Tayari nia hapa ulishaibatilisha na sala yako batil. Kuna mtu anaingia msikitini kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nia yake ni nzuri, anaanza ibada yake, nia yake ni nzuri, lakini anapofika katikati mwa ibada anamuona kuna tajiri fulani ameketi pale tu, zake tu amekaa anasoma Qur'an, alafu na yeye iko na siku nyingi anamtafutaga utajiri, anamkosa, ampige mkuki. Anamwona ndo yule leo sasa nimempata, hii ndo occasion. Na yule tajiri kabisa wanatizamana, lakini tajiri anasoma zake Qur'ani, yeye yuko anaswali pale pale, anafika anatia nia ya kuzidisha ucha Mungu juu tajiri atapokwenda kumuomba pesa asimnyime. Allahu akbar. Unaona mtu anasali anajinyonga, yes. Allahu akbar, yani anajifanya kama imani zishagavunja mifupa juu yule tajiri amuone wakati ataenda kumuomba pesa, aone jamaa kweli ni mtoto mzuri. Hii nia ameshaibadilisha tayari, sala ina nini? Haikubaliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo likubwa kama mtu kuweka nia mwanzoni, katikati na mwishoni. Watu wamekaa sehemu, alhamdulillah, muda wa sala unafika, watu wanasimama, wanaenda kusali na nini, na yeye anatawadha, mashallah, anakwenda kusali na nini. Wako wanaenda kusali hivi, moto unafika unaenda kwa, anatizama mtu hawanioni tena, sendi kusali huku tayari tayari. Sheikh, unaweza ukafanya jambo lidogo tu likakuharibia matendo yako yote. Kuchunga nia mwanzoni, kuchunga nia katikati na kuchunga nia mwishoni mwa ibada. Na hapa ndo pazito. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mulk, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah anapenda matendo madogo lakini yawe mazuri ya uchamungu, nia iwe safi, usibadili nia Sheikh. Sasa wengi leo tuko hivi, Anaweza akafanya mtu ibada yake mwanzoni kweli nia ni nzuri, katikati ni nzuri, lakini hapa mwishoni anabadilisha nia yake. Unamkuta mtu amekaa sehemu anaanza kujisifia, acha wale walete fujo msikitini, wale wanajua yale matana ndio aliwekaga yale matana, zile tapi, si mimi ndio nimewekaga vile yote. Funekalia kuleta fujo, kuambia hata zile tapi mwanazinuzaga hawajui. Waswahili tu utawajua tu. Tayari mwishoni anabadilisha nia yake yote, anaanza kujisifu. Mbona mnajua ule msikiti ile parcel kwa gani? Mbona mnaona sisi tu tumekaa kimya? Ile parcel unajua kwa gani? Uliza, muulize kwa gani nani? Ni kweli ilikuwa yako nani sasa? Sasa tayari nia alishabatilisha, mambo yote anayaharibu. Tuchunge sana matendo yetu katika kuchunga nia zetu. Wallahi unaweza ukabadilisha tu nia, tayari ukabadilisha amali zako zote, ukajikuta uko unafanya gymnastic mbele ya Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa watukufu Waislamu, lianna niyata istidamataha shartun lisihhati swala, kwa sababu nia, kudumu kwa nia, manake nia yako ikabaki mwanzoni, katikati na mwishoni, ikabaki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni sharti miongoni mwa sharti za sala. Nia ikiharibika tu, elewa na wewe sala yako unaiharibu. Fa in faskhaha au nawa alkhuruj min as-sala batalat salatuhu, mtu atapogeuza nia yake au akaweka nia ya kutoka tu nje ya sala, elewa tayari sala yako unaibatilisha, sala yako unaiharibu. Kuchunga nia za watukufu Islam ni jambo muhimu sana. Jambo lingine ambalo linabatilisha swala, alkalamu alkhariju ani swala, maneno ya nje ya ndani ya sala. Mtu kusali unaongea maneno ya nje ndani ya sala. Mtu kusali unazungumza, ukiongea tu elewa sala yako unaibatilisha. Na matendo kama haya mara nyingi wale wazee wazee ndio wanakuwaga nayo. Kuna wazee wale ambao akili za utu uzima, anaweza kasali Allahu Akbar, yuko anasali, anakuja mtu labda anachukua kitu chake, acha hapo, acha acha acha, Allahu Akbar, sami Allah, hapo usikiagi Allah. Ukiongea maneno ambayo ni ya nje ndani ya sala, sala yako inabadilika, haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man takallama amidan aliman bihuzmati lkalami bihurmati lkalami fi salati batalat salatuhu. Man takallama amidan, yule atakayezungumza makusudi, aliman bihurmati lkalam, ili hali anatambua umarufuku wa maneno, kama hilo jambo linakatazwa, fi salati, ndani ya sala, batalat salatuhu, mtu huyo sala yake haikubaliki. Lihadithi Zaid ibn Arqam, ushahidi wa hadithi wa Zaid ibn Arqama, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kunna natakallam fi swala. Hapo mwanzoni anasema tulikuwa tukisali tunaongea, mtu kwa anasali Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, baadaye anamuongelesha mwenzake kidogo, anaendelea na sala. Walipokuwa wanazungumza ndani ya sala, sahaba anasema kunna natakallamu fi sala, tulikuwa tunazungumza ndani ya sala. Yukallimu rajulu minna sahibahu, unaweza kumkuta mtu anamuongelesha rafiki yake na tumo ndani ya sala, wa huwa ila janbihi, anamuongelesha ndugu yake ambaye yuko pembezoni mwake, fi swala, ndani ya sala. Fanazalat hadhihi alaya, pale pale Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa sababu nuzul hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya ya kuwaonesha kama hilo jambo wanafanya halifai.
Waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa utulivu na adabu na unyenyekevu. Kisha sahaba anasema, hiyo ni aya Suratul Baqara, fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalam. Pale pale Mtume katika kutafsiria akatuharamishia, akatuambia lazima tutaposali tuwe kimya. Wa nuhina anil kalam, na akatukataza tusizungumzi. Rawahu aljamaa illa Ibn Majah. Haya ni mambo ambayo yanakatazwa ndani ya sala. Lakini anaweza kajiuliza Muislamu, tulisikia katika mambo ambayo yanaharibu sala ya mwanadamu ni mtu kuongea makusudi. Kuna jambo ambalo inajuzu mtu kuongea ndani ya swala ikiwa ni dharura imekutokea au imemtokea imamu. Unaweza ukaongea katika kumkumbusha. Mfano, kuna wakati unamkosoa imamu unasema subhanallah, imamu yeye pekee anachanganyikiwa, ajui unamkosea kwa kosa gani. Hapo unaweza ukamuelekeza ukamwambia bwana, ulikosea hapa hivi na hivi na hivi, kwa utaratibu, ukamkumbusha imamu ili akunyosheeni sala yenu. Hilo inakubalika. Kinachokatazwa ni ile kuleta maongezi ya nje ya ndani ya ibada, mnajiongelea tu ya kawaida. Hapana, unapokuwa ndani ya sala tayari elewa umefunga maongezi ya kuongea na wanadamu, unafungua maongezi ya kuongea na muumba wa wanadamu. Watukufu wa Islam, tunaingia mlango mwingine, babu salati almusafir. Tunaingia mlango wa sala ya mwenye kusafiri. Vipi mtu mwenye kusafiri anasali aje? Mtu ambaye ni msafiri atasali sala yake aje? Tashtamilu salatu almusafir ala thalathati umurin. Tashtamilu salatu almusafiri ala thalathatin umurin. Sala ya msafiri imekusanya mambo matatu. Salatul musafir, sala ya mtu mwenye kusafiri imekusanya mambo matatu. Hiya, jambo la kwanza, alqasru. Kwanza sheria inamruhusu mtu mwenye kusafiri aweze kupunguza. Aljamu, na sheria ya pili, mtu mwenye kusafiri ambaye anataka kusafiri, jambo la kwanza ina sheria inamwambia anaweza akapunguza. Jambo la pili, anaweza akakusanya sala. Na tatu, salatu ala rahila, mtu mwenye kusafiri sheria inamruhusu anaweza akasali ndani ya kipandwa chake. Sala ya msafiri imekusanya mambo matatu. Kwanza, kwa msafiri ruhusa kwake, sheria inamkubalia mtu mwenye kusafiri apunguze sala, na tutakuja kusharehesha ni kupunguza namna gani. Jambo la pili, kwa mwenye kusafiri sheria inamruhusu aweze kuchanga sala fulani na sala fulani anachanga, fulani na fulani anazichanga, sheria inamruhusu. Jambo la tatu, mtu mwenye kusafiri sheria inamruhusu asali ndani ya kipandwa chake. Kile kipandwa unasali ndani ya gari lako, kama uko kwenye ndege unajuzu kusali ndani ya ndege, kama ni kwenye meli unasali kwenye meli. Sasa meli ikikata huku, gari inakata huku, kibla na hapo ni aje? Tutakuja kuyaona hapa insha Allah. Jambo la kwanza, alqasru, kupunguza. Sheria inamruhusu mtu mwenye kusafiri apunguze, si ndio? Thabata alqasru bilkitabi wasunnati walijma'. Hili jambo la kupunguza limethibiti katika kitabu ambacho ni Qur'ani wa sunna na katika ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wal ijma', na wanachuoni walikubaliana ya kwamba ni ruhusa kwa mtu mwenye kusafiri afanye nini? Apunguze sala. Fa amma an-nassu al-Qur'an fa qawluhu ta'ala, amma an-nassu inayopatikana ndani ya Qur'ani, aya inayoruhusisha watu kupunguza sala ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa idha darabtum fil ardi, mtaposafiri ardhini, falaysa alaykum junahun an taqsuru, eleweni Hakuna tatizo lolote mtapopunguza sala zenu. Falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-sala, hakuna tatizo lolote mtapokuwa safarini kupunguza sala zenu. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtakuwa na hofu asikufitinisheni wale ambao waliokufuru, basi punguzeni sala. Hii ni dalili inayoonyesha kama ruhusa kwa msafiri kupunguza sala. Wa amma mina sunna, ama dalili inayopatikana ndani ya hadithi za Mtume ndani ya sunna inayoonesha kwamba kupunguza sala ni ruhusa kwa mtu mwenye kusafiri, fa hadithu Ya'la ibn Umayyah qal, ni hadithi ya Ya'la ibn Umayya anasema, qultu li Umar ibn al-Khattab, nilimwambia Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati. Sahaba, hii aya ilikuwa inamchanganya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtapokuwa katika safari si tatizo kwenu kuweza kupunguza sala pindi mtapokuwa mtaogopeni adui wenu asije akakufitinisheni. Manake ni aya iliteremka kuonesha mko safarini, maadui wanaweza kukuvamia na nini. Mwenyezi Mungu anakurahisishieni, punguzeni sala ili adui asije akakufitinisheni, ili adui asije akakuvamieni, ili adui asije labda akakunini akakuporeni vitu vyenu. Ni aya inayoonyesha uoga, mtu unakuwa huko katika hali ya nini, ya usalama, si ndio? Ndiyo maana Mungu akasema punguzeni mtapokuwa katika safari kama hamna usalama. Sasa sahaba aya ikawa inamchanganya, akasema qultu li Umara, siku moja nilimwambia Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, sikiliza ewe Umar aya inavyosema, falaisa alaykum junahun an taqsuru min as-sala, si tatizo juu yenu ikiwa mtapunguza swala, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtahofu asikufitinisheni wale ambao waliokufuru, si tatizo mpunguze sala. Akamuuliza sasa Umar, faqad amina nnas, lakini hivi sasa hatuna uoga, mtu unasafiri pako usalama, eh? Kana kwamba anamwambia hivi, ikiwa kwamba hii ruhusa Allah ameitoa ni kwa sababu palikuwa pako uoga, wanaogopa labda maadui wasije wakawavamia. Lakini hivi sasa mbona tushakuwa na amani, tunasafiri kwenye amani, masha Allah, katika kijiji tunasafiri kwa usalama. Vipi sasa hii aya? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sikia alivyomjibu, ajibtu mimma ajibta minhu, eti mimi mwenyewe nimestaajabu kwa kile ambacho wewe unastaajabu, maanake na mimi nashindwa, sikuelewa. Pale pale Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwendea profesa wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Falamma wasala, alipofika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anamwambia hivi, fasaltu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama an dhalik, mi mwenyewe nimemuuliza mtume wa Mwenyezi Mungu kuhusu hayo. Faqal, mtume akasema, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, mtume akasema hiyo ni sadaka Mwenyezi Mungu amekusadaki, amekupeni. Hiyo ni sadaka Allah anakupeni, eh? Faqbalu sadaqatahu, pokeeni sadaka ya Mwenyezi Mungu. Bimaana anamwambia hiyo, hata usiwi kwenye uoga, uko kwenye usalama, ukisafiri punguza sala, hiyo ni sadaka Allah ameshakupeni, hiyo ni bahati mmepewa jamani, pokeeni sadaka mnayopewa na Mwenyezi Mungu. Mtume akaja kumuonesha kama hii aya muradi wake kweli ulikuwa ni nini? Ni ndani ya vita, lakini na nje ya vita, mtu ukisafiri punguza sala, sheria inafanya nini? Inakukubalia kufanya hilo jambo. Rawahu aljamaa. Hii hadithi ilipokea maimamu wengi, aljamaa illa al-Bukhari. Ukisikia rawahu aljamaa inakuwa ni Bukhari na Muslim na Tirmidhi na An-Nasai na Ibn Majah na Ibn Daud na Ahmad. Sasa hawa wote walipokea hadithi isipokuwa nani? Isipokuwa Imamu al-Bukhari. Wa amma al-ijma' Faqad ajma'at al-ummatu ala mashru'iyyati qasri salati fi safar. Ama kuhusu ijma, walikubaliana wana wa chuoni ya kwamba hili ni jambo la kisheria, mtu utapokuwa safarini kupunguza sala. Huyu sahaba alimuuliza Umar, anamwambia sawa, hii ruhusa ilikuwa kwenye vita, kwenye uoga, hivi tuko katika nini? Katika amani, vipi nipunguze sala? Mtume akamwambia hiyo ni sadaka ambayo Allah amekupeni, ipokeeni, ipokeeni jamani, mtapokuwa na kwenye amani mkisafiri punguzeni sala. Lakini pamoja na hayo, hukmu alqasri fi safar, sasa kupunguza sala ndani ya safari hukumu yake ni ipi? Kasru salati fi safar, kupunguza sala katika safari. Walmuradu biha arrubaiya. Jamani, mnaposikia kupunguza sala ndani ya safari, makusudio ni zile sala za rakaa nne. Adhuhuri na rakaa ngapi? Nne. Bimaana adhuhuri utasali rakaa mbili, laasiri na rakaa ngapi? Nne. Laasiri utasali rakaa mbili. Magharibi, afwan, liisha ina rakaa ngapi? Nne. Liisha utasali rakaa mbili. Magharibi na alfajiri rakaa zao zinabakiaga vile vile kama gisi zilivyo. Kupunguza sala maksudio zile sala za rakaa nne. Walmuradu biha arrubaiya ni zile sala za rakaa nne faqat. Fala qasra fi alfajri wala fi almaghribi, hamna kupunguza sala ya alfajiri wala ya magharibi. Hadha alqasru sunna, na mtu kupunguza sala ndo sunna. Wa huwa rukhsa, na vile vile ni rukhsa sheria ilikupatia wewe Muislamu utaposafiri upunguze sala. Warajihu annahu afdal min al-itmam al-mudawama ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, na ndio bora mtu kudumisha sunna na kukamilisha sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama jinsi mtume alivyokuwa akisafiri anapunguza sala, na wewe jitahidi utapokuwa safarini punguza sala. Faman atamma ar-ruba'iyya fi safari fasalatuhu sahiha, yule ambaye atakayekuwa sasa safarini, mfano umeenda safarini ukasema mimi sipunguzi, si unaenda Kongo, mimi niko Kongo kule, najua mimi ni msafiri, ndote nitarudi nyumbani, sipunguzi, nakuwa nasali rakaa ine ine, sala yako inakubalika, illa an yarghiba an hadi ar-rasuli sallallahu alayhi wasallama. Utapunguza sala yako inakubalika kweli. Ukisali rakaa nne uko safarini au kupunguza sala yako inakubalika, lakini pamoja na hayo elewa unakuwa umekwenda kinyume na mwenendo wa nani? Wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fayathamu bidhalika, mtu katika kutekeleza hizo sala uko safarini, badala ya kusali rakaa mbili wewe ukasema mimi nitajisalia sala ya rakaa nne kama kawaida, sala yako inakubalika, lakini unakuwa umekosea kwa hayo, kwa sababu umeenda kinyume na mafunzo na kadhalika kinyume na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqila yajibu alayhi alqasr fi hadhihi alhal, na inasemekana ukishakuwa katika hali ya safari ni wajibu kwako uweze kupunguza sala. Wadhālika lihadithi Ibn Umar, wadhālika lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, na hayo ni kwa ushahidi wa hadithi ya Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, inna Allaha yuhibbu an tu'ti rukhsahu kama yukrihu an tu'ti ma'asiyatahu, Mwenyezi Mungu anapendaga mtu utembelee ruhusa yake. Allah anapendaga mtu atembelee ruhusa yake kama gizi Mwenyezi Mungu anakuaga anachukia mtu atekeleze maasi yake. Bimaana Allah anapokupa ruhusa wewe ukitekeleza ile ruhusa ndo Mwenyezi Mungu anafurahi. Sasa hapa tunaona maajabu, kuna mtu anasafiri anatoka hapa anaenda Uvira, anatoka hapa anaenda Rumonge, eti mimi sili mchana hapa na Rumonge nile sili Rumonge. Huu ni mchezo huko mnaleta katika dini. Rumonge ndo ule Uvira hapa, Uvira mimi nile Uvira, mimi sili wana.
Nasafiri airport pale kutoka Bujumbura mpaka Kigali, dakika 20 ushafika Kigali. Nile mtu na akila, yani anakula tudogo, anajibanabana, yani analipa hata venye akulaga. Sheikh, kula sawa sawa, juu siku utailipa itakukanyaga sawa sawa na wewe. Sheikh, Allah anapenda anapotoa ruhusa mtu aitekeleze. Hii ni ruhusa Mungu ashakupa wewe utapokuwa safarini. Sheikh, umesafiri, unajua safari ile mtu unajua hapa nitakaa muda fulani afu narudi nyumbani. Sheikh, uko unasali sala zako raka mbili mbili. Hapo Mwenyezi Mungu anapenda sana. Kwa msafiri wewe. Allah anapenda hapo sana watukufu Islam. Kama gisi Mwenyezi Mungu anachukiaga mtu kufanya jambo la maasi, kama yukrihu an tu'ti maasiyah, kama gisi Allah anakuwa anachukia mtu kufanya nini? Alete mambo ya maasi. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wa Ibn Khuzaima fi sahihihima wa fi riwayati kama yajibu an tu'ti azaima. Tunamalizia kipengele cha mwisho wa tukufu Islam, masafatul qasri, ili tusali. Haya, tumesikia kama sheria inatuambia kula kwenye safari ni ruhusa, si ndio? Masafa sasa, kilometraji, mpaka mtu ajue, je, hii hapa ni safari inaniruhusu mimi nile, ni kilometraji vingapi? Bob Gamal, kilometraji ya kusema hii hapa ni safari. Mfano nimeenda Nyakabiga, ni safari.
Sio safari.
Nikienda Gatumba, Ni safari, sio safari?
Katumba. Safari.
Sheikh, nimeenda Gatumba. Sheikh anasema ukienda Gatumba hiyo ni safari, unakula mchana. Sheikh anasema ukienda Katumba kula zako mchana. Naam Sheikh. Gatumba sio safari. Wewe sio safari. Nikienda Uvira,
Uvira ni safari.
Uvira ni safari. Mashallah. Nikienda Rumonge, Rumonge ni safari. Kwa nini Uvira mnataja ni safari alafu Gatumba mnaikatalia?
Kwa sababu tumeingia mu nchi nyingine.
Kwa sababu umeingia mwinchi nyingine. Kuna mtu anaishi yani jirani na mpaka wa Kongo. Kutoka mu mpaka kuingia mu mpaka hawachukua hata dakika 15.
Hiyo sio safari.
Watukufu wa Islam, kuhusikana na masafa ya safari, pako baadhi ya ulama walisema paka iwe kilometraji fulani, kilometraji fulani, hapo ndo mtu anaanza kunini, anachukua ruhusa ya kula. Lakini kauli haina nguvu. Sehemu yoyote ambapo panaitwa safari, ambapo unajua hapa inajuzu kusema fulani amesafiri, sheria inamwambia ale mchana. Sehemu yoyote ambapo unajua sehemu hiyo mtu akenda tunajuzu kusema kama amesafiri, hapo sheria inamruhusu achange sala ale mchana kama ni mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alitumia neno safari tu, hakuleta mambo ya kilometrage eti mpaka pa kilometri kadhaa. Hapana, hii ni kuweka ugumu na uzito ndani ya dini. Ndio maana wakasema wana wa ilmu, lam yarid fil Qur'anul Karim wala fi sunnah fil Qur'anil Karim wala fi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam tahdidi limasafatin as-safar. Haikuthibiti ndani ya Qur'ani au ndani ya sunna kuweka mpaka wa kilometraji, masafa amna alladhi taqsuru fihi swala, eti labda hivi kilometraje ndo mtu unajuzu mtu kunini kupunguza sala. Wadhabit fi dhalika an yuqal taqsuru salat fi kulli ma yusamma safar. Na jambo ambalo ni la kuzingatia katika haya masala, mtu inajuzu apunguze sala katika jambo lolote ambalo unajua hii hapa wanaita safari, ikiitwa tu ni safari basi. Mtu ukenda Uvira unasemaga amesafiri Uvira, punguza Sheikh, Mramadhani kula. Wala usiseme Uvira mimi nakuaga na safiri wala sipati shida. Unaona zamani watu walikuwa wanapata shida pakuwa gari, pakishetwa tu safari, pachukua hata dakika 30, pakiitwa tu safari, sheria na kuruhusu kupunguza sala na kula.
Naam. Wama lam yusamma safaran fala taksuru fihi, na lile ambalo hakutaja safari, fasi ambapo hairuhusiwi kusema safari, hawaruhusiwi mtu kula. Anauliza ndugu yetu hivi, nimeenda Gihanga. Jamani, Gihanga ni safari?
Sio safari.
Mnasemaga alisafiri iko Gihanga? Kama mnasemaga hivyo basi anakula.
Ameenda
Gihanga kusafiri. Naam. Mata yabda'u al-qasr wa mata yantahi? Sasa ni muda gani ambao inaanza mtu mwenye kuchanga sasa sala na kupunguza sala ataanza muda gani? Juu kuna muda ambao ndio unakuruhusu mtu uanze sasa kufanya nini? Kuchanga sala na kupunguza. Yabda'u al-qasr mundu khurujihi min qaryatihi. Mtu unaruhusiwa sheria kuanza kunini? Kupunguza sala pale ulipoanza kutoka kwenye kijiji chako. Pale unapoanza tu safari ndo unafanya nini? Unapunguza sala. Wallahi, katika masala watu wengi wanakosea. Kuna mtu unaona atasafiri, hajaanza safari yake, eti hivi ndio unataka kusafiri bwana, weka begi, weka begi, weka begi. Anaingia msikitini, anasali eti anachanga mbio mbio. Hapo unakuwa umeenda kinyume na sheria. Kuchanga ni pale penye unaanza safari, unaingia mgari, safari inaanza hivi, ndio sasa sheria inakuruhusu fanye nini? Uanze kuchanga pale. Nitachangaje? Niko ndani ya sala, ndani ya kipandwa? Ndiyo inajuzu. Sala ndani ya kipandwa inajuzu. Na sheria ya kipandwa kibla chake ni vipi? Kama mnakumbuka masala tuliyozungumza hapa, msafiri kibla chake
Gari inaelekea, akapita basi fasi kwako msikiti, akatizama msikiti ukiwaelekea kibla, akatoa takbira yake ya kwanza.
Basi ndo masala hayo, sio mpaka upite penye pako msikiti. Mfano mimi nataka kusafiri, nishaingia ndani ya gari hapa, nataka kunipeleka, naona muda wa sala unafika hapa, sheria inaniruhusu nianze kusali. Nitapoanza kusali ile takbira ya ufunguzi wa sala, sigari inaelekea huko, takbira ya ufunguzi wa sala lazima nigeuke mimi huku, nitoe nimegeuka huku kibla, Allahu akbar, alafu nirudi nikae hivi penye gari inaelekea. Gari itapoanza kusafiri popote inapokata pote, mimi sheria inaniruhusu ni kibla changu hadi nitapomaliza sala yangu. Tusiwe tunasali kabla ya kusafiri. Ukenda Rumonge ni safari jamani. Utapotaka kuchanga umesafiri Rumonge, subiri saa umeingia ndani ya kipandwa, safari inaanza, ndo sheria inakuruhusu uanze kuchanga. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.